Ninaitwa Tike Mwambipile, ni mkurugenzi mtendaji wa Chama cha Wanasheria Wanawake almaarufu TAWLA. Na TAWLA ni shirika ambalo lilianzishwa mnamo mwaka 1990. Mwaka huu 2023 inatimiza miaka 33. Na kwa nini hiki chama kilianzishwa? Kilianzishwa kwa ajili ya kusaidia wanawake waliokuwa na matatizo ya kisheria, lakini pia kuwasaidia wanawake wanasheria kujiwezesha wenyewe kitaaluma. Na hayo yamekuwa ni malengo makubwa ya hiki chama. Lakini kwa miaka kadhaa tangia tumeanza mpaka sasa hivi miaka 33, tumekuwa zaidi tunajikita katika kuhakikisha kwamba tunawasaidia wanawake kwa kutoa msaada wa kisheria, lakini pia tumekuwa tukitoa elimu ya kisheria, kwa sababu wakati mwingine hauhitaji watu kuwapeleka mahakamani, lakini wanahitaji tu kujua sheria. Lakini kingine tumekuwa tukifanya kazi kuhakikisha kwamba tunafanya uchechemuzi kuwa na sheria ambazo zina mtazamo wa kijinsia. Sasa basi, kama nilivyosema, hiki chama wakati kinaanzishwa, kilianzishwa na wanawake wanasheria. Na kama tunavyojua, wanawake wanasheria katika nchi hii wamefanya mambo mengi sana kuhakikisha kwamba tunapata sheria mbalimbali, hata zile ambazo hazimwangalii mwanamke kwa namna moja au nyingine, lakini zile ambazo zimekuwa zikisababisha nchi yetu iwe na ustawi. Lakini hawa wanawake wanasheria hawajatambulika kama ambavyo tunatamani wangetambulika. Na ndio maana sisi kama TAWLA tumeona tuwatambue, lakini zaidi katika kuwatambua kwa kuwapa tuzo, ili kazi zao kubwa ambazo wamezifanya kwa miaka mingi ziweze kujulikana na waweze kutambulika. Kwa niaba ya bodi ya TAWLA nachukua fursa hii kwanza kuwashukuru wanawake wanasheria ambao wamejitokeza kuwania hizi tuzo, lakini kutokana na mwamko mkubwa wa wanasheria wanawake wengi kujitokeza katika kuomba kuwania hizi tuzo, tumeona tuongeze muda mpaka tarehe 28 mwezi wa pili 2023 ili kupata wadau wengi au wanawake wengi waweze kushiriki na kuwa na uwe ushindani ambao tunatamani kuuona. Na natumia fursa hii kuwakaribisha na kuwaomba wanawake wanasheria wengi ambao wanatamani kuwania hizi tuzo, na ni mara ya kwanza inatokea kwa nchi yetu. Kwa hiyo ni vizuri tukapata wanawake wengi wakishiriki. Karibuni sana.